Kutoka na sisi tutakuwa tukijiandaa kwa somo, tukitafuta yale maandiko ya Ufunuo 3, kutayarisha maandiko ya Ufunuo 3 kama vile tumepatana kusoma tangu muda mdogo hivi. Tutakuwa na mashairi ya mwisho ya Ufunuo 3. 3, tutaanza shairi la 14 hadi 22. Ninawakaribisha kwa somo hii ya leo ambayo kwa kweli iko karibu pembeni ya kawaida ya dini, sababu leo ni siku ulimwenguni Kristo tunakumbuka alifufuka, na watu wote wana shurti ya kuweza kufungula kusoma Mathayo 28, Yesu akafufuka, ama mashairi mengine yote yanafanana kufufuka. Na halafu tunazungumzia alifufuka kutoka wafu, alikwenda kufanya nini katika kaburi, amemtoka mshindi, sisi tumekombolewa. Na akakutana malaika, akakutana Maria, akamwambia Petro, ainsi de suite, wengine wakaenda Emau. Ni yale mashairi yatasomeka leo, lakini mshangao ni kwamba sisi tunachagua kusoma kitabu cha Ufunuo, na wazee wakadanganyika kwa gisi hata leo hawakutayarisha kipindi cha meza ya Bwana. Sijui ni kwa sababu mimi niko nafundisha Ufunuo ama ni kwa sababu walisahau. Kama walisahau, waimbaji wamekwisha kuimba damu ya Yesu inatosha. Kwa hivi mtusamehe kuzungumzia kitabu cha Ufunuo. Alafu Ufunuo sura 3 ni kwamba tunazungumzia kanisa la mwisho. Kwa wale ambao hatukuanza nao vipindi hivi, tuko tunazungumzia kanisa duniani. Yesu akikwisha kufufuka aliwaambia, msitoke Yerusalema mpaka nitakuwa nimewaletea, nimewatumia msaidizi, naye atakapokuja kwenu atawafundisha mengi ya yale niliyowaambia ninyi ambayo hamukuweza kuyashika. Alikuwa akizungumzia Roho Mtakatifu atakayekuja. Na tunahesabu ya kwamba katikati ya kufufuka na kutumwa kwa Roho Mtakatifu palifanyika siku 50, ni kusema mwezi mmoja na siku 10. Ni pale Yesu alituma Roho Mtakatifu, na kila mara tunaposherehekea tunaita siku ya Pentecost. Na siku Roho alipofika duniani alikuja kuanzisha kitu ambacho Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mjue ya kwamba juu ya mwamba nitafanya nini? Nitajenga kanisa. Na hakuna mtu alimswali kusema tumekufuata miaka hii tatu, bado sisi si kanisa. Walinyamaza tu sababu walikuwa na attitude, walikuwa na discipline, hawakuwa sawa wetu wa leo tunapenda sana kuswali. Wao walinyamaza wakasema basi ndivyo anasema, ni kusema ngali atajenga kanisa. Na Roho Mtakatifu aliposhuka akaanzisha kanisa. Lakini mbele ya ile kwa Mathayo 24 wanafunzi wamemswali Yesu, huko unasema utaenda, unajua kama umekwisha kututisha katika dini ya Wayahudi, sasa kama ukaenda tutakuwa wanani? Tutarudi katika dini zetu, tutakuwa je? Na Yesu akawaambia hapana, sisemi mtarudi kwa dini zenu. Wakasema bo, hivi unasema unaenda, tuambie basi siku utakuja, tuambie siku, muda na wakati, kusudi usifikake na sisi hatuko tayari. Yesu akawajibu akasema, maneno mnao ni swali siyajui, hata malaika wa mbinguni hawayajui, lakini mtu mmoja anajua, mmoja anajua ni nani? Ni Baba yangu. Wakati anawapatia majibu haya hakuwasaidia hata kidogo. Wanafunzi wakashangaa kusema, sasa huyu anafikiri tutajua namna gani? Tutabakia sema sisi ni watoto wa Mungu, lakini hatujui siku atakuja kututwala. Je, itatuletea furaha? Ubaki aseme ni wewe una represent mtu fulani hapa duniani, kisha asikuambie siku wala saa atakuja. Wanafunzi wakashangaa, wakapenda angewaambie. Kisha akawaambia, lakini kuna mambo mtayaona, mtakapoanza kuyaona mtajua ya kwamba muda sasa unafika. Lakini amekwisha kuenda. Maandiko yanasema mmoja wa wanafunzi ambaye alikuwa kijana katikati yao, jina lake Yohane.
Akachukuliwa alipokwisha kuwa mshindi, wanatafuta kumuua kama wanafunzi wengine. Mungu akakataa, aseme mtamkata Petro kwa msumeno, mtamuua Yakobo kwa kumtupa kwa mnara, mtaweza kuwaua wengine wote wakina Marko, mtawakokota kwa gari watakufa, lakini huyu Yohane yake siitiki, mtashindwa ye. Na nina kusudi ndani ya Yohane mumfunge katika kichanga cha Patmos, na ni pale nitaweza kuzungumza naye nimwambie muda kanisa litachukuliwa. Amen. Alafu Yohane anaenda kufungwa katika Patmo, kisha naandika nasema nalikuwa katika asante. Yohane anazungumzia kwamba akachukuliwa katika roho. Maneno haya tunayoyasoma yaliambiwa mtu ambaye hakuwa ndani ya mwili, alikuwa ndani ya roho. Na ingekuwa ya maana tunapojifunza kitabu cha Ufunuo kila mara, Mungu atusaidie tutoke mwili tuingie roho, pale tutasikia. Lakini tukiyafuata ndani ya mwili maneno ya Ufunuo kila mara yanachanganyisha, yanaharibu vichwa, yanaharibu akili. Na maneno haya hayahangaiki na shule utakalolisoma. Uwe umesoma mingi, usome chache, ujulishwe, ufanye seminari, kama tu hauko ndani ya roho, atasio na maneno ya kitabu cha Ufunuo. Yohana anasema alikuwa katika roho, na mle katika roho akaambiwa mambo matatu. Utaandika ndani ya kitabu hichi maneno yaliyokuwepo. Si ya kwanza yale, ya pili walimwambia yaliyo sasa, ya tatu yatakayokuja. Sasa tulijifunza seulement yanayokuwa sasa. Tunasema yanazungumzia mwanzo wa kanisa na nini na mwisho wa kanisa, na tunaweza kutracer ligne de temps. Tunasema kanisa linaanza siku ya Pentecote. D'accord avec moi? Accent. Tunaanzia pale ligne de temps ya kanisa. Kanisa linaanza siku ya Pentecote. Tunaisha kusoma na ninyi, tulisema kanisa liko na nyakati saba. Kama mimi nafanya hivi, ça fait 7 pour nous les sourds. Njoo saba ile, 7. Njoo 7. Kanisa lina nyakati saba hapa duniani, na nyakati zitakapoenea kanisa latanyakuliwa. Zikaeneaka usiku, hawatachungaka asubuhi. Haleluya. Likaeneaka saa 5, hata kama tuko ndani ya harusi ya bien-aimé, tuko tunatafuta kula, zikaenea. Haleluya. Tutachunga repas. Hata kama maandiko mengine yanasema hata kama tulikuwa tuko ndani ya safari ya ndege, ya gari, ya treli, ya gari la moshi au yule ya pikipiki, zikaenea tu, kama unaisha rouler à 120 à l'heure, ça te regarde. Sababu hawatasemaka piga kwanza frein, tunatafuta kutoa mmoja wenu. Hapana, maandiko yanasema mara moja mmoja atatwaliwa. Sasa sisi waimbaji wa Nyamiro tulikuwa tunasema siku ile itashangazaka. À supposer que malheureusement sidhani kama watakuwa kawali pilote kule ndani kule yulu, kama alimjua Mungu, malheureusement unakunywa wanajidroge sana, lakini Mungu hana upendeleo, anaweza kuokoa pilote. Kisha kule yulu muko ku 12,000 mètres, 12 kilomètres kwa anga, mwenyiko na waongoza naenda. Haleluya. Sisi tulikuwa tunaimbaka ndege angani litakuwaje kama rubani akichukuliwa, na gari nalo litakuwaje kama dereva akichukuliwa, mwisho ndege litaanguka kama rubani akichukuliwa na Yesu, nalo gari barabarani kama dereva akichukuliwa na Yesu. Yoyo yoyo ni huzuni kwa wale watakaobaki. Yoyo ni huzuni kwa wale watakaobaki. Mnafikiri tulikuwa na akili au tulikuwa tunadanganyika? C'est une question pertinente. Na kila mara wakati natembea na ndege najiulizaka, kanisa silichukuliwe na tuko huku. Kwanza niko naisha kule yulu, niendee kule pia. Haleluya. Yulu yenu 12 kilomètres ya hewa kama unaenda na Boeing. 12 kilomètres. Ni kusema tuko déjà mbali. Kisha mule kanisa lichukuliwe. Na kutanaka ndani gisi watu wanakuwaka, watu wanakwenda na ndege kama liko linatoka chini Watu wanaogopaka décollage. Wakati yule hôtesse konasema nous allons décoller, chacun peut serrer sa ceinture, gardez vos chaises en équilibre, anasema sema ma français, na ngala kidogo, kisha mnaanza tayarisha viti. Kama ulikuwa unasoma kitabu unafunga kiti, unaweka kwanza kitabu, sababu ile kutoka chini ni kamuda kamoya kabaya. Haleluya. Kisha wakati mnatoka, wakati mmoja Wakongomani walikuwa wanajaa ogopa, wakati zilikuwa zinalungula sana, si vous voulez décoller, na mwenye alelewa anasema est-ce qu'il n'y a pas un pasteur qui peut prier pour nous? Maintenant c'est le mauvais moment. Mnatafuta mtu wa kuwaombea, un aventurier mwenye shalewa sana nyie. Seigneur, bénis ce voyage. Nous parlons des morts, de la mort, de nous quitter. Bénis les pilotes. Ba, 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 ba. Allez. Kisha gari inaanza panda yulu. Wakati fulani mtasikia kakengele ngwiro. Kisha yule msichana anamwambia, maintenant on a atteint la vitesse de croisière, vous pouvez délier vos ceintures, vous pouvez lire. Kisha mnaanza kuwasha maordinateur, mnacheza, bana waletea whisky. Mnasahau ya kwamba mmepanda juu. Mungu, ule Mungu pale anaishia pale. Na niko napenda niwaambie ya kwamba hii ni kwa sababu tuko ndani ya nyakati za saba. Wakati mko yule kule yulu yule mawingu, watawaambia nous allons traverser une zone de turbulence, vous pouvez serrer vos ceintures. Pale mbio mbio, dit, retire-moi cette bière là. Maintenant, nous allons débattre. Retire la bière d'abord, attendez. Tunatosha kwanza pombe sababu hali tena inaanza kuwa mbaya. Kama tuna avina shuka kabisa, unasikia kaini kuna piga hewa. Kama inaanza kupigana kwenye hakuna hewa kule, unasikia kabisa sikusi. Tena shuka kidogo, Seigneur, Dieu. Wakati watasema maintenant on a fini la zone de turbulence, mnipatie pombe. Partagez la bière rapidement là, le whisky, moi j'ai besoin de whisky, moi c'est le meeting, moi c'est kisha unalomba mai wanakuangalia sema huyu atapotea kwa hii dunia. Na wao wenyewe wako wanaiogopea. Lakini tunatafuta kusema ni wakati fulani wa mwisho ndimo kanisa litachukuliwa, na ule wakati ni huu tunaoishi unaoitwa Laodikia. Tutaanzia pale somo Laodikia. Maana yake nini? Kutawala kwa watu. Laodicée signifie ni jina la mwanamke, mwanamke ambaye alikuwa bibi ya empereur mwenye alijenga mji wa Laodikia na akaupatia jina la mke wake, alikuwa Laodice. Alafu wakati alipatia jina lake alitafuta kusema ni watu ndio wanatawala mji huu. Hakuna mtu atasema na tuimpoze mawazo yake, ni kila mtu analeta mawazo yake. Et c'est la naissance même ya hii tunaita leo udemokrasia. Udemokrasia unatokana na Laodikia, muda ambamo kanisa litaishi duniani kwenye ni watu wanafanya nini? Wanatawala. Usiseme Mungu, usiseme huyu yuko na sauti kuliko mwingine. Tous les hommes sont égaux devant la loi. Njo kunaja ile nyinyi mnaita les droits de l'homme, émancipation de la femme, les objectifs du millénaire, tout ça, ça vient de ça. Ya mashairi hayo tunayoyasoma, anasema kunakuwa mambo mengine nyuma ya maneno haya yanazungumzia kanisa, na nyuma yake kanisa sasa haliko tena duniani. Yenye yanasemeka tangu shairi la kwanza sura 4 ni nyuma ya maneno haya. Tunaja ya tatu sasa yenyewe walisema maneno yatakayo kuja. Nitasema tena kwa sauti kubwa na Mungu anisaidie liingie ndani yenu. Baada ya sura 3 ya Ufunuo, yanayokuja yote hayahusu kanisa. Amen. Nitarudilia kwa nguvu. Kama tunaisha maliza sura 3 ya Ufunuo, yatakayosomwa tena hayahusu kanisa, kwa sababu yako nyuma ya maneno haya. Ni kusema nyuma ya nyakati. Haleluya. Kama mnanisikia hivi, mtaweza kukaa na mnajua ya kwamba hatuwezi kukaa sawa wapumbavu wasiojua siku gani kanisa litachukuliwa. Kanisa litachukuliwa mbele ya jeuri kuingia duniani. Watu wengine wanafikiri kama mbona watu wanakufa leo, kusema ile nyakati. Hapana, na siku aliua Yakobo. Siku aliua Yakobo juu ya mnara wa hekalu. Na siku waliua Petro, Paulo kwa mshale. Wanakata Petro kwa msumeno. Haleluya. Ni kusema Yale mateso ni ya maisha ya kawaida, sababu kuna wakati Mungu alisema nitaruhusu hata watu wa shetani waingie pale kuja kuwatesa, lakini ningali nitawalinda, kutakuwa baki. Kwa hivi mateso yanayokuja hatujayasikiaka na hatujayaona. Yale yanaanza sura 4 kuendelea hadi sura 19. Na baada ya sura 19 ya Ufunuo, kanisa litakuja duniani pamoja na Kristo. Pale mnanisikia? Hii mashairi nyingine yote iko inaonekana ni yenye kwa muda mdogo kanisa limetoka kumlaki Bwana, lakini baadaye dunia haitaisha, itaendelea na ni mule mtakuwa sasa ile yenye Macron alitafuta kuleta seme baache kuwa wanatia kitu ndani ya mwili ya mtu, kama hauna ile kitu hautanunua na hautauza. Halitoki sasa, kama lingali linachelewa ni sababu alileta kwa muda usiokuwa wake. Je me fais comprendre? Na hivi mkiona watu wanaanza kuleta leta kwamba kama haujakuwa mwisho hawatapitisha hiyo, hata kama ni pisasi za ulimwengu, sababu yamepangwa na Mungu. Na Mungu anatuonyesha kwa utawala gani ndipo yatatokea. Na ninaweza kuambia ya kwamba si kwa utawala ulio sasa, hapana. Sababu walio sasa wanaoongoza ulimwengu watatoka kwanza, kisha urudilie utawala utakaporudilia wale walioua Petro. Haleluya. Unawajua walioua Petro? Ni siku utawala wa ulimwengu utarudi kwa mikono ya walioua Petro na kutubeba sote twende kuabudu pale Petro alizikwa. Na hii inakuwa ndani principe ya tout chemin. Haleluya. Kuna maneno yenyewe msikuwa mnasikia na mnasikia sikia na mnapita tu. Tout chemin mène à Rome. Niliwaambia kwa nini kama on écrit les siècles, on écrit toujours en chiffres romains. Hamkunijibi? Mlinijibia basi. Quand on dit deuxième siècle, wanaandikaka toujours en chiffres romains. Pourquoi? Est-ce que lugha zingine hatuwezi kuandika deuxième siècle, lakini tukaandika toujours en chiffre romain? Tout chemin mène à Rome. Walijua ya kwamba mwene sisi ni wa reformateur, sisi ni wa luthérien, sisi ni wa calviniste, sisi ni wa Merce, sisi mwende. Siku moja mtajirudia wapi? Tunasikilizana? Na ile iko inaonekana ndani ya dini zetu, yale tuliyapinga kwao tumeyachukua ndani yetu na yanakaa namna gani? Vizuri. C'est bien intégré, non? Hallelujah. Twende Laodikia. D'abord tuzungumzie mji mwenyewe. Tunasema Laodikia ni kanisa lilianza 19e siècle na litaisha siku kanisa itakuwa imechukuliwa. Donc leo tunaishi Laodikia. Du 19e siècle à l'enlèvement, njo Laodikia ile. Alors maana yake tumesema c'est le peuple qui domine, c'est le peuple qui règne. Ni kusema yeye tunaweza kusema kwa Kifaransa la démocratie. Tukisema demos kratia ni kusema utawala wa watu. Ni watu wanaweza kupatia ukubwa. Mtu mwingine aliimba akasema na wale wale wanaweza kukuondoa wale ukubwa, kwa sababu ni wao wanakupatia. Kisha watu wanaweza kusema sema toute autorité vient de Dieu. Des fois tunajidanganyaka. Je me réserve le droit de ne pas me mêler dans cette histoire-là. Toute autorité vient de Dieu. Kisha tunasema tuko ndani ya demos kratia. Ni watu wanaweka kiongozi wao na wanaweza kumpindua wakipenda. Et je doute que ce soit Mungu ndio yuko anaitwa ndani ya ile vitu. Watu wanaweza kufanya kitu wanafikiri. Est-ce que je me fais comprendre? Et il faut douter wakati tunaanza kusema que toute autorité vient de Dieu. Kuko na yenyewe tutasema que inatoka kwa Mungu na haikutoka. Lakini d'une manière générale, maandiko yalimwambia mtu mmoja ambaye alikuwa ni Nebukadnezar, akamwambia mpaka utakapojua ya kwamba Mungu anatawala katika falme za wanadamu, ndipo akili itakurudia. Ale kwenda porini. Ili shaka kwa punition siku moja, sababu Nebukadnezar aliwaza, moi je ne connais pas votre Dieu là. Simjui. Msiniletee fujo ya Mungu wenu, mimi ni mtawala wa dunia. Mungu akasema tu es la première puissance mais tu vas brouter comme une chèvre. Mungu kwa vile Nebukadnezar akaenda mashambani kwa miaka ngapi? Nyakati 7, iko anakulaka mayani kama alitushaka estomac ya mbuzi wapi, akapekenya mayani akaishi, hakuvala vazi, akakuwa mtu sawa nyama, lakini ya kushangaza, ele tigre, ele léopard, ele grand serpent hazikumuluma. Miaka ngapi? 7.
Ya kushangaza ya pili, na kusita hakuna mtu alisemaka hivi yeye haiko ni ikale kiti chake cha kutawala. Hapana. Wakakichungisha mpaka siku nyama alirudia mtu. Akafika à la cité, alishika kuwa na makucha mwe hivi. Masta anarudia buchi. Anaingia kwake anavala mavazi anasema mimi ndio mfalme. Nao wakasema nini? Lakini tukiendelea tunatafuta kusema mji wa Laodikia namna ulijengwa. Ni mji wa mbele sana, karne karibu tatu mbele ya Yesu Kristo. 300 ans avant Jésus Christ, ule mji ulijengwa bado. Lakini wakati fulani à 100, disons à 51 avant Jésus, Waroma wakamkamata. Kama vile walikuwa wanakamata miji dunia nzima, wakakamata mji wa Laodikia wakautawala. C'était avec celui qu'on appelait Antiochus II. Sijui ni mseme namna gani kwa lugha ya Swahili. Donc wakati alikamata mji akaujenga akaupatia jina la mkeo, nimekwisha kuambia, na mji ukaitwa Laodikia. Ulikuwa karibu na bonde la fleuve, comment s'appelle le fleuve, sikutayarisha ye, Lycus. Alafu gisi tulisema kwa mji tulitoka kusoma ulikuwa na sifa za mlimo, lakini Laodikia hakuwa na sifa za mlimo. Laodikia alijengwa au carrefour de plusieurs routes. Nitaziwapatia zile route gisi kwa zinakutana na Laodikia. Na Laodikia akakuwa na zile sifa ya kwamba ukitaka kwenda Milet au Efeso utapita pale. Alafu ikakuwa nafasi yenye ukaweka kachakula kwa wapita njia katauzana, ukaweka vazi kwa wapita njia watanunua, ukaweka hata picha. Ndio kila kitu ilikuwa inaweza kuuzana, na hii ikapatia mji sifa ya kuwa mji tajiri katikati ya miji ya Asia ndogo. Ni kusema Laodikia ukakuwa na njia, kwa mfano la route, niwapatie wenyewe watasoma geography. On pouvait voir la route ya kutoka Kolosai kuenda kwa mfano Mileto kwenye Paulo alienda kuhubiri. Ukataka kuenda Efeso utapitia Laodikia. Ukitaka kuenda Pergamo utapitia Laodikia. Ukatafuta kuenda PCD, c'est quoi encore? PCD ya? La PCD. Utapitia Laodikia. Pamfili ni miji ambayo Paulo alihubiri, utapitia vile vile Laodikia. Ukitafuta kwenda Frigi utapitia Laodikia. Ni kusema ulikuwa mji wenye barabara nyingi zinapita ndani yake. Tukusema jana tulikuwa na discuter na Tanga, tunasema hapa Goma ukatafuta upate taksi mbili ujiretrouve huko Birere. Mnanisikia? Peut-être nisha mtembe yake. Kama unatafuta unafikiri uko mgeni ulishapotea, kwenda simama Birere, watakuambia njia ya kwenu. Utasikia mtu kunaita Ndosho, ule anayo kwenye, kama unayo kwenye utaenda ni Ndosho, fuatana na ule. Utasikia mwingine anasema sema Kilijwe Majengo Kilijwe. Mwingine atakwambia Katoi. Katoi Ndosho. Mwingine atakwambia Virunga Majengo, je ne sais pas. Pale unaweza pata mwingine anasema kule nyuma njoo Kitembo. Nyuma ya aeroport kule. Kabutembo, ile taxi ya Kabutembo iko pale, lakini simamaka Ndosho ukaje. Mnanisikia? Simama Ndosho, uombe Mungu useme nataenda Kabutembo. Mnanisikia? Ni kusema sifa za Birere zinajiimpose parce que njo destination ya mgini mzima. Sasa ukisi ukafika Kinshasa, unafikiri umepotea. Tafuta mtu akukubeba Victoire. Matonge Victoire. Ukafika Victoire, utasikia ukuita deuxième rue Limete. Kingasani ya suka ile utavuka aeroport unaenda kotea kwetu huku Nord Kivu. Tafuta wa kwenda Badiadingi wa kushuka kule kubako utapata ile taxi. Donc toutes les destinations ziko pale tayari. Ndio mji wa Laodikia. Vous pouvez aller partout, utaanjia Laodikia utapata. Mnanisikia lakini? Kama mmeelewa ile nitaendelea. Na hii ilifanya mji ukakuwa kufanya biashara sana. Mji wa Laodikia ulikuwa wa biashara. Lakini tuongezee ya kwamba Ndani yake walifanya ufugo, si ufugo wa nyama ya kula, walifanya ufugo wa kondoo ambazo ziliweza kutosha manyoya ya kutengeneza la laine, ya kutengeneza uzi za kufanya nazo mavazi, na walikuwa na kondoo spécial ou spéciaux si vous voulez, zenye zilikuwa zinatosha karangi kamweusi mzuri, na ile rangi ilikuwa inapendewa na wavaaji wote. Kama umefanya tu nguo yenye ulitengenezea Laodikia, huko na bakilia ya mbio, tunanisikia? Alafu wao walikuwa déjà l'industrie ilitengenezwa pale, mnasikia? Yesu yuko natoka huku hayafika d'ailleurs, watu déjà wako na industrie ya kufanya mavazi wala, mnasikia? 200 2000 ans après, si kwetu kaena hatuwazaka kama tunaweza kuwa nachonga hata vitu kutengeneza meno. C'est pas vrai. Na hivi tungali tunaona mtu mwenye anatoka anaenda rangura ya watu anatuletea, na si kwanza sema tunaweza tengeneza kitu yenye tutapana inchi, tungali chini, mais avec des grands professeurs de l'économie. Ah, hapa kwa hii nchi yenye niko nasemea ndani, professeur en économie, tout le temps ni mu syllabus na kupana mathéorie kwa wanafunzi, mais lui là, mnajua masomo yetu, je suis enseignant, niko nazungumzia masomo, tunapata haya sisi walimu, hatuna sifa yoyote. Un seul professeur au Congo amekwisha kudémontrer anatosha bumasamaki kule ku mer Méditerranée, anakuya kuexpérimenter hapa ku lac Kivu. Alishaka kufa nadhani, lakini watu leo wanakula sambaza. Un seul ndio alienda kujibeba ku mer Méditerranée, akasema mimi naangalia kama kwetu unaweza kuishi kule huko masambaza. Je crois que d'ailleurs kwa Munande walikuwa wanamuita mwana. Sasa wengine wanakuwa wa professeur par rapport à quoi? The médecin. Mtu anasoma anamaliza masomo médecin, iko incapable kufanya vyenye voyou mwenye wanaita herboriste, c'est comme ça non? Herboriste anasema hii aloe vera hii ukaikunywa tumbo itapona kama unasikia tumbo inaluma. Un professeur est incapable de raisonner qu'est-ce qui se passe mwa ile mayani. Mais il est dans un cabinet na kanzu mweupe, anaanza kuambia français, avant de me rencontrer tu dois avoir payé 10 $ de consultation. Ile ndio wanaiwaka kwa Gamaliel. Na habasikiake haya, tu es incapable ya kutunga hata kadawa kamoja. Siko na wacheka na mimi niko na yenyewe nilisomaka haiyafanyika kazi. Lakini natafuta kuambia zamani zile Walaodikia walifikiri wajenge viwanda vya kutengeneza mavazi. Zamani zile Paulo alifikiri ajenge kiwanda cha kutengeneza tente na mikaba. Paulo. Kisha après 2000 ans Paulo katika mingo kusa natuangalia kasema, ah, ba frère yao. Haleluya. Watu wa Laodikia walikuwa na ile sifa hivyo, walikuwa wanafanya la laine noire, tunasema ilikuwa très brillante, na wakati wanatengeneza na mavazi watu walipenda sana kuinunua, na zile étoffes zao zilikuwa za bei kali sana. Ndipo unaona wanaweza fuga kondolo si kwa kula tu, lakini kuna kazi nyingine. Kwetu kwa kutana mtu kuna kakondolo kakavuka siku ya Pasaka sawa leo na ni bahati, au kakavuka leo Desembre kangali hakatapona. Sijui kisi tunafugaga si et jamais kusema je garde ça pour tukafuga ng'ombe kwetu, en tout cas le premier preneur c'est le boucher, lakini kusema mimi nazifuga zikaenea autant je vais produire du fromage, hatuwezake hivi. Tunapenda kitu sana ya kuharibu mazingira, tuer ce qui existe. Alors tunasema watu waliokuwa ndani ya mji, population ndani ya mji wa Laodikia, mulikuwa watu wengi, sababu mji una sifa ya biashara na kila mwenye anapenda tumika alikuwa anapenda kukaa ndani ya Laodikia. Ndipo tunaweza kukutana ndani Wayahudi kwanza, ndio walikuwa wengi. Tunaweza kukutana ndani Wagiriki. Ni kusema ulikuwa mji ambao unakusanya watu wengi. Les autochtones étaient là, les Grecs, les Juifs, les Syriens, il y avait aussi des Phrygiens. Donc, en fait, population ilikuwa iko mélangée, lakini ndani ya mji mulikuwa madivinité, mulikuwa miungu. Miungu yao nilizungumzia Mungu mmoja tu. Miungu yao ilikuwa Mungu wao walikuwa naitwa Menkaru.
Na yule Mungu alikuwa wa autochtone, lakini yule Mungu walimfanyia temple kabambi, na ile temple ilikuwa iko liée ku université yao yenye iko chargée na ma recherche, université de recherche. Si ndio tunakuwa na masomo yenyewe na Mungu, peut-être ndio maana hatuwezake kufanya ma recherche. Mungu wao alikuwa iko lié ku ma recherche zao, et surtout la recherche en médecine. Na ndani ya médecine walipata dawa mbili. Walaodikia walitengeneza dawa mbili na zilikuwa très efficace. Walikuwa wanatengeneza poudre, kama uko na masikio ya kukuluma de n'importe quelle maladie, wakaweka ile poudre yao utapona. Na iliwapatia sifa, ukahitaji dawa ya masikio uende wapi? Laodikia. Lakini walikuwa na dawa ya pili, walikuwa wanajua kutunza macho. Donc ils étaient les plus techniques kwa kutunza macho. Na walikuwa wanatengeneza kapomade, wakakakupatia tu unapakala macho yako unapona quel que soit degré ya magonjwa ya macho. Na hivi recherche ya médecine yao ikakuwa yulu kuliko domaine zingine. Mais à la fois kuko médecine na tunasema kitu kikubwa kileta sifa ndani ya mji ni biashara. Alors mnaona kama kulikuwa domaine mbili. Unajua leo kama nchi kunashindikana ni wakati tout le monde veut faire ce que tout le monde fait. Tout le monde veut faire ce que tout le monde fait. Ndio inaua nchi. Unakutana askari jeshi anapenda fanya biashara. Mganga na anafungula duka. Nani avocat naye anakuwa na duka. Hata kama ataitia kujina bibi yake mimi ni duka yake. Unashikuta pale hata vala kanzu yake ya avocat naye anafika kama mwenye duka. Na pasteur naye anamaliza hubiri anafungula duka. Voilà ce qui tue le pays. Tout le monde veut faire ce que tout le monde fait. Lakini tungewacha kila watu ndani ya sifa zao. Ninakumbukaka wakati tuko mara kwetu ku village, kulikuwa wenyewe wanafanya biashara na wanabakia ndani ya ile. Kama huyu ni mfanya biashara anaendaka Kenya, atabakia kwenda Kenya, mwenye ndio anangura Bukavu ni wa Bukavu, wa kwenda Kinshasa ni wa Kinshasa. Kisha unakutana ukasema baba, mimi natafuta nguo ya super. Hautaenda kwa baba yetu ya Kenya. Utaenda kwa Wasila, Wanzala, wenye wako na wanatokea Kinshasa. Mnanisikia? Na kama utatafuta makayabo, si vile unaenda kwa utaka. Na unakutana nyumba pata hivi ya makayabo. Na hautakutana mtu mwingine sema mimi naacha mara moja na mimi nifanye makayabo. Hapana, kila mtu anabakia kukazi yake. Na mlimaji anajikaza tu akuwa anavuna, lakini leo ilishaka kuwa hapana, mbona huyu anafanya nini? Na mimi nifanye vyake. Esipuru kwa hauna capital, unapenda kuwa na duka. Utaingia kujibu kwenda kuua watu juu upate mambo ya kuanzia nayo. Na hii inaua sifa za miji yetu. Lakini kule tunasema waliokuwa wa mwalimu wa kiganga wakafanya kiganga, wa biashara wakafanya biashara, na ndiyo maana kulikuwa maendeleo ndani ya mji yenyewe. Mji yenyewe ulijengwa na kilomita ulikuwa karibu na Pergamo, lakini sasa yule Mungu wao walimjengea karibu kilomita 21 nje ya mji, na ni pale kulikuwa université yao, école de recherche 21 kilomètres. Sasa hapo unatafuta kufika Kibumba, ndio unakutana ile shule kwenye watu walikuwa wanajifunza maneno ya masomo ya dawa mbalimbali. Na ndani ya table ile tulikuwa tunasema wa mwalimu walikuwa wanatoka miji mbalimbali, wa chercheur wale wa connaisseur wa Grec walikuwa wanafika pale kuja kufundisha, lakini watalipa. Tuzungumzie kanisa ndani ya mji yenyewe. Kanisa inaonekana lilianzishwa na mtu mmoja wa karibu sana na Paulo. Ni yeye alianzisha kanisa la Kolosai na ni yeye akaanzisha kanisa la Laodikia, tofauti na kanisa la Pergamo na lingine gani? Niliwaambia hatujui wale walizianzisha Pergamo na Philadelphia, ndio ni Pergamo na Philadelphia. Lakini kanisa hili la Laodikia lalo tunaweza kumjua mtu aliyelianzisha. Tusome shairi kusudi mpime kucomparer kama inaweza kukuwa ni kweli. Ni Wakolosai, Colossiens, ni Wakolosai 4, Colossiens 4, Wakolosai 4. Ninyi mmepata mbele yangu. Kolosai 4, tutasoma shairi la 15 na la 16. Nianzie 14 sababu muone ya kwamba kuna salama. Luka mganga mpendwa, nitasema Luka mganga mpendwa na Dema wanawasalimu ninyi. Salimuni ndugu walio katika Laodikia. Hii ni barua ya nani? Ya Paulo kwa nani? Kwa Wakolosai. Na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake. Na wakati barua hii itakapokwisha kusomwa katikati yenu, hii ya Wakolosai, fanyeni isomwe katika kanisa la Laodikia. Vile vile nanyi ano katika kanisa la Laodikia vile vile nanyi vile vile musome barua kutoka mnanisikia? Nikusema kuna barua inatoka, zilitoka kuse ni mbili, moja inaenda kwa kanisa la Laodikia na nyingine kwa kanisa la Kolosai. Sasa nasema zitakapofika, mtakapozisoma, mfanye kwa gisi ya Laodikia ikuye isomwe kwenu na ninyi mwatumie yenu isomwe ninyi wa Kolosai na msome ya Walaodikia vile vile. Faites un échange ya zile correspondance. Na mwenye nabeba zile barua ni Epafrodito, mwenye nakuja kuzigabula. Mais Biblia ilipokusanywa, aparama barua yenyewe waliandikia Laodikia hayaonekanaka. Iko parmi vitabu vilipotea, sababu tunaisikia hapa lakini hayaonekanaka ndani ya Biblia. Nikusema hatukupata nafasi ya kuwa nayo. Epafra inawezekana au alianzisha kanisa la Laodikia, vile vile kanisa la Kolosai. Kitabu chenyewe sasa, barua ya Ufunuo kwa malaika wa kanisa la Laodikia. Tunaingia ndani ya mashairi. Tukitembea kwanza na jina lenyewe la Laodikia linalosema ni wakati wa kutaka kwa watu, la volonté humaine. Ni kanisa, l'église d'état de l'apostasie, kanisa la wakati wa upuuzi wa mashetani ndiyo yanaongoza kanisa, kwa sababu ni mtu anataka. Na itasikika ya kwamba leo, kwa mfano, nianzie hapa, tuseme kanisa ambalo liko mbali, kusudi mimi nisimamie hii kanisa, mtaleta vibarua vya kunichagua. Bongo kweli? Kutakuwa kwa vibarua vyenye watu wanachagua, na mimi nitaja niambia, nitawaambia mkinichagua nitaongoza mzuri kabisa. Ça s'appelle quoi? Démocratie. Ça s'appelle, unasema watu wasema leo Kasai hautatuongoza. Tunaikala tu wanaume 13, tunasema Kasai na atatusumbua, aende. Na ile siku atafanya nini? Ataenda. C'est ça la démocratie. Na hili mtu akajitokeza kusema Mungu alisema na mimi. Tunamwangalia. Alisema naye. Hakuambia na mtu mwingine. Hapana. Hata unasema Mungu alikuambia revelation, tukaipinga tano 10, haitaingia. C'est le démocratie. L'église est dans le monde confondue au monde. Ndio wakati wa kanisa la Laodikia. Kanisa liko ndani ya ulimwengu na linachangamana na ulimwengu. Frère Patrice akaibaka vile. Asa je cherche le monde, je le trouve dans l'église. Je cherche l'église, je la trouve dans le monde. Kisha kaongeza neno confusion. Oh. Tunakaa ndani ya muda wa mchanganyiko wa akili kwa kweli, sababu tuko ndani ya wakati wa confusion caractérisé par l'amour du monde. Kanisa la wakati wa Laodikia linapenda dunia sana, na Yesu kwa Mathayo 24 ni wasomee. Jésus à Matthieu chapitre 24 akawaambiaka watu hivi, ni la kushangaza.
37. Kwa maana kama zilivyokuwa siku za nani? Za Noa, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa watu. Kwa kuwa kama kwa siku zile mbele ya gharika walivyokuwa wakikula na kunywa, walioa na kuolewa, mpaka siku Noa alipoingia safina, nao hawakujua hata gharika ilipokuja na kuwaondosha wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa watu. Prenons ceci. Leo ulimwengu uko caractérisé na amour ya kujenga, ya kula, kuvaa, kuoa, kuolewa, kuoesha. Yesu anasema gisi ilivyokuwa wakati wa Nuhu, mbele gharika lifike, watu walipenda sana wale wanywe, na kwa gisi kumwambia mtu seme si safina ile, anasema est-ce que ça me concerne ça? Est-ce que inaniangalia ile? Kitu cha kusema maneno ya kuokoka haikuwasumbua, ce n'était pas leur préoccupation. Na leo tukitazama mzuri, kanisa liko ndani ya mambo haya. Kila mtu anapenda angejenga. Akosa sijajidanganya. Kumkuta mtu ni mpangai na anatulia na ile. Serare, kila mtu anapenda angejenga. Mbinguni wapi? Kisha jenga duniani kama ni ambao anapenda badilishe ikue ya material. Si vile bien fait. Leo huko unalia unalomba usiku mzima, sema Mungu ungenipatia nyumba. Huyu anajua kama ataenda. Ukiangalia namna watu wanaharikisha wangepata vitu hapa. Ukiona mtu akiombea angepata gari, anaweza kulomba mchana mzima. Kusema aombe siku moja aende mbinguni. Kwanza ukamwambia mtu ataenda mbinguni na kuna sema ile vitabu yake hapana sasa na mwenyelisha kueminiza miaka sawa si hapa. Kuniambia sema twende mbinguni, nasema hapana, ningali nawazia nitafanya kitu fulani na fulani na fulani. Mipango ya dunia inatushinda sana kwa gisi kusema mtu apate muda wa kusoma. Leo kuna kuja kitu kinavahiri ulimwengu mzima, c'est l'internet. Internet imeréussir kufukuza televiseur, imefukuza radio, imefukuza vingine vyote ambavyo watu walikuwa wanapenda. Leo tunabakia na nini? Mtandao. Na kila mtu na mwenye hajajua nyumba watakula nini, ananunua mega. Si vile? Na kama mtu hajanunua telefoni ya inaanza kuwa ukaonyesha ile mabutoto unakuangalia sasa, huyu nanga anakuwaka sababu ukaita haitasikia. Nini wanapenda uwe nayo? Ulimwengu. Uone vinavyopitika katika ulimwengu, sababu kweli na wanaipamba wanasema le monde cellulaire, le monde entre vos mains. Na wakati unasikia unasema ndio, mwenyewe unajisomea ilipitika Marekani, mwenyewe unajisomea iko Kenya, mwenyewe unaita rafiki, mnaonana, mnajadiliana, unasema hapa ndio dunia inapaswa kuwa. Na tukiingia ndani ya mambo haya, kuko kitu tunasahau, wanasema Biblia. Kuona watu wangali wanapata muda wa kusoma Biblia. Na wengine nao wamejikaza mule mule mtelefoni zenu wanaingiza ndani Biblia. Si vile? Lakini chunga, kila mtu ajiulize, tuko nazo hapa. Na isomaka ile Biblia mara ngapi kwa siku, na ile ya WhatsApp inasoma mara ngapi, na ile ya Facebook inasoma, na ile ya Twitter. Muangalie gisi mnakabulaka muda. Hata Biblia iko mule nini? Ndani ya telefoni. Basi tuko na muda yake. Ni wakati mwingine tunakaza sema kutakuwa ka meditation, mtu anasema ai meditation. Si vile? Ale tuko na meditation. Na munyumba meditation inaanza. Biblia haikuwa kwa mikono. Ukucheze mule mtelefoni tu. Buvivu inatokana na nini Walaodikia? Haleluya Walaodikia. Mnanipinga? Niseme sawa ule voyu. Familia mnanitoka. Ninasema haleluya Walaodikia mbili kunisikia. Et pourtant maisha yenu ni ya wapi? Hata mnatafuta kucamoufler, mais vous êtes de Laodicéens. Tuko tunafanyaka kwetu kwa mfano, chaque jeudi tunakuwa na culte yenye Kila mtu anatoa baraka yenye alisoma pendant la semaine. Si vile Exode. Kisha tunafika kwa wakati sema kila mtu alete baraka. Tuko watu karibu 18 mnyumba. Inafika wakati wanasema hakuna mwenye alisoma. Sema, lakini tukauliza kama Barcelona itapigana na Real. Même les femmes wako ndani. Na wako kanisani. Bako tayari, bako na information mingi. Et il y en a même qui s'appelle Barcelone na wako huku ku Kongo. Wengine wanakuwa ba Real na hakuna hata mtu wa kwao mwenye iko kwa ile ekipe. Balaodikia mwe. Attention. Ni sababu Mungu alijua kuna muda ambamo watu watachukuliwa hivi. Msiwaze internet inafika Mungu hakujuaka. Ndio maana alitia muda wa Laodikia kwa nyakati za ngapi? Za mwisho kwenye tutakuwa tumependa sana dunia na ukapima kusema nishaambia huyu bienfait notre président de culte sema ungali na watoto wadogo, itafikaka wakati yenye aseme leo ni méditation mais leo ni match. Si vile leo ni méditation tena leo ni match. Le choix est clair. Le choix est clair. Watu wanasema ile méditation tunafanya hata kesho. Au tufanye tuka prière match na tanja ile 5 minutes tulikuwa tumaliza prière sasa. Pale tunakutana tunasema tuka watu wanapenda dunia. Na Paulo aliandikia Timotheo aseme siku za mwisho zitakuwa hivi. Watu watajipenda wenyewe, watapenda dunia kuliko Mungu na upendo hautakuwa. Ndio démarche tuko ndani leo. L'amour du monde. Mais ukamwambia mtu sema, mbona uko sawa ushakuwa wa monde subaki mara moja monde aseme mimi mwimbaji. Haleluya. Na hii inawezekana sababu Mungu alisema Laodikia, ninajua matendo yako. Yako hivi, si baridi wala si moto. Ni kusema hauokoke na haupotei. Hauolewe na hauoe na koma sawa. Hauko mnyumba na unaolewa, uko letu à la fois, sijui comment définir ça. Alafu inasikika namna hii. Mungu alipoangalia muda wa Laodikia, akajua utakuwa ni muda wenye les gens seront à la fois ceci et cela. Mtu anaweza kuwa Mkristo wa mzuri tena ni ndio premier féticheur wa mkartier. Anakuwa niseme mkanisa ndani iko bien, manake hakosake hata ibada ya asubuhi na prière ya 15 heures iko ndani. Mais entre temps bakatafuta mlozi wa mkartier, yeye ndio wangapi? Bale ndio Laodikia. Unanisikia? Tulikuwa nazika collègue yetu juzi, tulisomaka naye G1 jusqu'à G3 kwa pasteur. Sasa tuko kule kumakao. Kijana alisoma hii mashairi ya Watesalonika wa kwanza 4 verset 13. Alisoma, alifundisha, nikasema kama uko sema kwetu huyu mara hii. Alisoma bien na Lingala. Sasa kwenye tunaikala kule watu wakasema sasa azolakisaki malamu bango nde babomi mutu te. Alishahubiri bien. Mimi nyukule wanamfuata wa mkanisa sasa. Kufundisha bien anajua aliua mtu. Nikasema aba watu nitawafundisha mwi dimanche njoo Laodikia bana. Watu wanafika wakati yenye vous êtes des frères tous kanisa moja. Mimi kuna kwa kusema tunataka lombo. Nasema nikalombo huyu niko hapa niangalie kama atagusa kusani yao. Mnaona ile sinyi iko unafanya. Unafunga moja nyingine nafungulana. Ni sababu unamwaminia. Haumwaminie, unamuogopa kwa sababu unaweza kufanya nini? Mlaodikia iko capable de tout. Anaweza kuhubiri tena ataoa. Njoo Laodikia. Mais wakati fulani nasema le Seigneur anajionyesha kwa Laodikia, anasema mimi jina langu ni Amen. Jina yangu ni mshuhuda, le témoin fidèle, le véritable. Anasema je suis le prince de la création, mimi ni mwanzishaji wa uumbaji. Anasema mimi ni le témoin fidèle, niseme ni na Swahili, mshuhuda mwaminifu. Ninaweza kurudilia kidogo. Wakati anasema Moi c'est l'amen. Kusema ndani ya maneno ya Mungu katika Laodikia akasema kitu hakirudi yake. Haleluya. Kama anasema kitu usiwaze atajidedwani, akisha kusema na njoo kweli. Lakini tunaweza kuongezea vile vile wakati anasema ni mimi mwanzilishaji wa uumbaji. Tukasoma Yohane 1 shairi la kwanza hadi la 5. Anasema katika mwanzo kulikuweko, naye neno alikuwa pamoja naye, neno alikuwa na vitu vyote vikaumbika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa. Si vile kusema mambo yote kusudi yaaje na yaikae yanatokana na nani? Na Kristo. Kisha nakuja ndani ya kanisa la Laodikia sema mimi ndio mwanzo wa uumbaji wote. Ça veut dire mnaweza kufanya vitu vyenu, msiwaze mnanishinda kuumba. Iko na jatake kwa nini? Industrie. Leo yenye naacha Mungu watu wanadharau Mungu, c'est l'industrialisation. Industrialisation, mnajikuta mko mnafanya ndege. Avion. Yesu alifanya avion. Et puis vous parlez de ce Jésus-là. Si ndio tumetengeneza teknolojia ya ndege. Mtu anatoka hapa masaa 2 iko deja Kinshasa. Si vile wanakuambia iko 2000 km. Mbali alitoka Kaina ku 100, sijui kama ni 127 km. Alilala kunjia, si vile mbali 127 km uko ndani ya gari na unalala. Unaweza kumsafiri wewe. Au même moment là où tu fais 24 heures, kuinchi zingine ni safari ya saa moja kwa gari, na ukaenda na ndege ni safari ya 30 minutes. Hata 30 kwa mingi, 15 minutes. Si unaona? Kisha mtu yeye anafanya kwa gisi. Siku moja niko nafanya voyage na watu ya PAM. Tunatoka Kinshasa na jet. Na mimi nilikuwa siendaka na jet. Inaenda mzuri kushinda Boeing. Boeing unafanya 1h15 minutes Goma Kinshasa, 2000 km. Kama hamkutua chini. Jet tunafanya 1h, nisema Boeing ni 2h15 minutes. Najua inaendaka mbio. Sasa sisi tunafanya 1h10 minutes tuko Goma. Na tunisha tu wakana ngapa nda 10 minutes. Ndege natembea unajikuta kabisa na unaambia ile ikaanguka maana yake tu namlipashwa kufa. Si vile unasema wazungu wamekwisha kuendelea. Kisha waambie yule mzungu sema kuko Mungu mwenyewe anakupenda, asema mwenyewe akutengeneza avion. Mungu mwenyewe akukosevuaraka kompyuta, l'ordinateur. Sababu leo ulimwengu iko ndani ya mikono ya kompyuta. Mungu mwenyewe akufanyaka satellite. Non, ne me parle pas de ce Dieu. Dairi ule Mungu, wakati wanakuangalia wewe unayesema Mungu, wanaona umaskini. Wakati wanakuangalia wanaona kukosewa shule, hauna heshima. Juu wenyewe wanakuwa capable kusema hubiri. Ni wale wa master master wenyewe tu habana la, habana poste, habana heshima, habavale bien na habalalake bien. Kisha wakati tunaangalia mwenye nataka kuhubiri unasema mimi niko kugorofa. Na ikalaka hivi kukito naambiwa kule kugorofa 15. Huyu mwenyewe angeweka hata wakamwitia hata sempanda kule yule. Utakufia mule, utakusa waje wapi? Si vile? Tulikuwa tunaenda siku moja kureneo hapa ku Jerison. Alishafanya pale kakitu ya ascenseur. Sasa communauté na ndiko na réunion pale. Tunakuja. Réunion iko hapa, sema iko ku 5e niveau. Msichana anasema muingie, tuingie mule. Sisi tuko tunatafuta mungazi. Ase muingie mule. Mko wangapi? Tuko ilikuwa kipi mbele yangu. Wanahesabia il faut ikuwe 5 personnes waingie mule. Mama wakasema hapana, kama hakuna mwenye kugusa sisi mtu tuingishe mungazi. Usiteseke hapo. Ah, voilà. Na kuitika maisha siniambie. Si hapa kama juu kwenye viko. Ascenseur. Na mimi nasema kwa sababu nilishaigusa kama mimi acha tuingie na mai. 5. Unachapata sasa. Anasema ndiyo, hapa kumbe tuko chini ya teknolojia. Kisha mwenyewe anashindaka mwaile hao yaendaka neno kule sema unamhubiri anasema si ulishindwa kupandisha kwa sasa. Mbinguni njoo utajua. Unashindwa nipandisha hapa kusenge mimi. Mbinguni njoo utanibeba. Kwa sababu ninasema wanaokuja kuhubiri hawaonekane wana thamani. Na hivi dunia inatushinda, inakuwa na akili kuliko sisi. Haleluya. Alafu kanisa la Laodikia, Mungu akawaambia hivi. Ninajua sikuambia kitu kimoja.
Laodikia ndio walidévelopper wa kwanza la banque. Nani banque ndio tena Mswahili? Eh? Benki. Bon, sawa. Na wao walitengeneza wa kwanza benki. Ils ont fixé les comptes na walikuwa wanazifanyika kwa gisi kama unatafuta kuya kutoa makuta yako unaenda Roma wanakupatia sheki. Sheki ilikuwa inatokea kanjo Roma. Sasa wakakuwa na faranga mingi, kisha wale mtu mmoja anakuja kuhubiri ndani, tulisema inawezekani kuwe ni Epafrodito. Je m'imagine que il a eu des soucis kwenye watu wanatosheka, wako na bomalare wao na wenye wako na franga hawa wako na muda wa kuzungumza zungumza. Nitatoe train inatafika. C'est l'avion qui part. Je dois être mwenye na kazi hapendake umkulie muda. Si vile? Sinjo mimi naongea kusema mnayo roho jibadi. Hamsikilikanake tena. Unaanza pika maroma, benye wako na kazi hawasikiake ile maneno, acha waende watumike. Kisha mwenye una kazi hamuonekanake tena badi. Njoo nilamukia, nikuye niwaone saa hii hatukosa hii hatukoke na muda. Kisha uko na saa hii hatukosa. Na nyinyi mnaanza kwa sababu yenyewe mwangaikie tena watu badi unihurumie niko nenda kwa kazi parce que moi à 8 heures juste mimi napaswa kuwa nimesigner que nimefika. Kisha mtu anakupika maroma sasa na shangazi na iko nasema ni acha vya shangazi mimi niende kukazi. Juu nakutanaka wanakuambia sasa bon, simama twende basi kamata hii $10 utalipa au transport. Kweli basi ni kweli. Kisha nakulibere maana unajifungula kwa pesa. Ule kama alikuwa kuhubiri kisha pata $10. Mahubiri imeisha. Alafu juu uko shomeo unasema oh, Asa bon nishachelewa na kamata moto. Ah bon. Na ule nani nilikuwa nishasahau. Yeta hanga pale nyuma yako iko pale sasa alishaenda kwa kazi. Naenda ona kama watoto wake wako pale. Unatafuta kwa watoto wako ni balishaenda kwa masomo. Acha muda wa kila kitu. Alafu wenye hawana kazi wanapenda wasumbue walio na kazi. Sikia sasa. Kumbe kanisa la Laodikia halina muda wowote. Linakimbia sana kutengeneza vitu vyake na dunia. Parce que le train ni ya dunia, gari ni ya dunia, biashara ni ya dunia, nguo wanazoshona ni wa dunia, mezi nawaletea faida ya makuta. Alors, hata unasema hauko wa dunia, wakati wanafika kusema una nini? Unafungula macho. Kuko harusi mfamie, banatia registre pale. Unakata kuni, unaleta makala, unajua kupakula, kutandikia wageni, wakati wanaingia mu registre yenye walikuwa ku mariage hauko. Na kazi zako zinakufa nini? Na tungali hapa hatuenda mbinguni, kazi zako zinakufa na tungali hapa. Alafu tunapenda kila mtu angeleta pesa. Kusudi kila mtu alete pesa aende tumike. Na kama mtu aenda tumika, haende kukanisa. Ndio maana wenyewe walichagua kuingia mkanisa, wanasema hata tuko mkanisa sisi tutaleta pesa. Kila mwenye aliingia humu alipo. Bongo. Na tunachanga na nini? Doctrine ya Balama. Kila mwenye aliingia humu alipe. Ndio unakutana watu wanatomboka kwa gisi mulipe. Tulikuwa hapa kumafariji juzi. Kama ilikuwa juzi na tanga huo akasema si watu tendo sadaka kule mbele, nikamwambia tanga mimi sitaenda kule. Na akasema na mimi sitaenda kule. Tulikuwa na sadaka tukongea Yesu tutanunua mewa. Natacheza na si hapo. Baadhi yao tukakutana ndege ya nje tukasema po bali bahangirwesha. Utasimamisha watu obligatoirement wenda toa, wenda toa. Vous cherchez quoi? Kumbe nao wanasema hapana, mu société ya Laodikia kila mtu anaomba kuwa na nini? Na porte-monnaie yake. Alafu tutafutie makuta njia yote, kwa sababu dunia tuliacha nje, tulishaikutana humu. Mnanisikia? Alors na humu tutafutie pesa. Ni kusema Walaodikia walipata kuwa watu moya moya hivi. Ile par exemple nilikuwa nasema l'église n'est ni froide ni chaude, kisha Mungu anasema nitakutapika. Pour la petite histoire ya Laodikia, ulikuwa mji ambao unakuwa na joto kifukutu. Tuseme kwa mfano watu wamekwisha kutembea Mawalikale, Mawalikale gali yulu. Katika nchi ya Kongo kuna miji ambayo inakuwa na kifukutu. Ni kusema ukaanza kukamata miji sawa Kindu, unashuka Kisangani, uko neno unakamata kifukutu sana, ukafika Kinshasa. Kinshasa watu wanakuwaka, unaweza kukamata facilement 40 degrés Celsius. Facilement.
Alafu kule ikishakuwa 40 degrés Celsius, hata uko na ofisi kama hamuna climatiseur hautatumika. Sababu utatoa jasho, utakosa upumue namna gani. Des fois même c'est à 44, 45. Alafu inaomba ukuwe na vyombo vya kukusaidia. Ukaenda na gari kama haina climatiseur wewe hauko. Kwa sema kutokea huku unajikutaka unatafuta kutapika lulimi. Alafu kule wakakupatia mai ya kunywa. Njoo unakosaka sasa kama umekunywa nini? Maji si tena si baridi. Kisha kule wao walishakuwa na system nasema il faut kutia kwa glass. Yule mtu anatembea mai ya pio, mai ya pio nipatie ka sachet kale ka glass pia ukakunywa wapi 2 minutes tena na chauffer. Mimi umeona umepata kale kabaridi. Laodikia ulikuwa mji namna vile na hauna maji mazuri. Walikuwa na pesa wakajicotiser, wakachanga waende walete maji mbali. Tuseme sawa hapa Goma, wakaenda kutafuta maji sawa Kibumba kwenye kubaridi. Wanakokota maji yanakuja, kisha yanatoka kule kwa milima yakiwa baridi, plisi yako yanashuka, yanabadilika, yanakuja fika katika mji, unaanza kosa sasa kama ni au niyo walikuwa wanakunywa ndani ya Laodikia. Alafu kwa mtu mwenye anazoea kunywa maji yake ya baridi, mtu ya kaina, wakati anapewa ile ya vuguvugu, atuka souvent anatapika. Ndipo Mungu akawaambia seme, ninyi wa Laodikia kama sawa sawa na maji yenu. Haleluya. Sawa sawa na nini? Na maji yenu. Nikizungumzia maji mnajua niko nasema nini. Ndani ya kanisa la Laodikia wanapataka maji. Nikusema wanapata neno. Lakini neno lenyewe haliwafanyi baridi na haliwafanyi moto. Nikusema haliwaokoi na haliwapotezi. Haleluya. Kisha njoo yenyewe Mungu anasema hivi, njoo yenyewe mnakunywaka hii, mimi nitawatapika. Kanisa la Laodikia mtu anaweza kuhubiri pa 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 pa. Na waambia tusha kwenda kufuata mkutano mmoja na Bosco hapa kwa studio Amerika, mmoja alikuwa alifika kuya kuhubiri pale. Waseme mao wakaimbaka. Wimbo waliimbaka, nikaambia Bosco, kumbe kudunia kwa kwanza kuokoka hivi. Na kueleza ya kwamba Bwana Yesu alishinda kifo. Upende usipopenda ni mshindi, alishinda kifo. Nikafurahi nikasema Bosco, tulia hapa. Ile ndio kwa ya wimbo ya kwanza. Sasa hivi aliimba ya pili. Zambi zikawakulia kule kwanza, nikasema Bosco, Mungu akatukutana hapo tutapata fimbo tuende. Tukaenda kwa sababu ni chemchemu inaweza kutoa maji yaliyo matamu tena ongeza yaliyo machungu na hayangaiki. Voilà, tuko tunazungumzia kanisa la Laodikia. Na kanisa lenyewe liko lina caractériser leo dunia mzima mkiitazama. Watu wanapata maji. Unasikiliza unasema kosa ni ya moto. Tena nyuma kidogo sasa, kosa ni ya baridi. Unamaliza somo unakosa au juste qu'est-ce qui s'est passé. Tunanisikia? Laodikia. Alors Mungu akasema kama ni vile mimi nitakutapika utoke katika kinywa changu, na ile inaillustre vizuri la parole yenye wako wanapata. Ele message inawezekana kuwe ukisikia message nyingi ndani ya dini haikuwake ya kiroho na haikuwake ya kimwili. Unaweza kukutana mtu akisoma mashairi ya Waroma, tuseme Waroma sura 5, mtu yuko nasema Kristo alipokufa na kufufuka aliua viungo vyetu kusudi sisi, sura 6, kusudi sisi tuishi kwa Kristo. Ila si somo mzuri. Kisha nasoma na nyingine ya sura 7. Sisi kanisa hatujui tutendalo. Si vile mwili huu ninataka kutenda lililo mara moja, kisha somo inaishia pale. Ndio kanisa la Laodikia lile. Unajikuta unakosa mtu aliokoka, unakosa mtu uko unapotea. Na wakati mtakuwa mnawafuata watu, vous serez capable ya kusema nilishinda na Walaodikia leo. Hata kama ni somo ya kifo, unakutana mtu anademonstrate kwamba Yesu alifufuka, msiogope, tubali tutafufuka naye. Kisha anasema lakini tusisahau kwamba sisi ni wenye mwili na tunakaa katika dunia. Na shetani unasema niko wapi? Mtatapikwa. Kanisa la Laodikia liko caractérisé na mambo haya. Mungu anasema ninajua wewe Laodikia umepanda kiburi, aseme huko tajiri. Kanisa la Laodikia ni litajiri na Yesu hajui walitosheka utajiri wapi. Ya kwanza hili. Kanisa la Laodikia walisema Il a de l'orgueil. Acha nisome mashairi nisikuje kusema yenye iko kwa maneno yangu. Je connais tes œuvres. Je sais que tu n'es ni chaud, ni froid, ni bouillant. Puisses-tu être froid ou bouillant. Et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu. Ndio maneno ya Mungu hili. Ni wao wanatengeneza mavazi. Si vile wanavaa namna gani? Chic. Kisha Mungu anawaangalia ndani ya chic yao, anasema leo niliona watu wenyewe hawakuvala. Tunanisikia? Kwa kuvala kwenu na anasema huyu alivala bien. Sisi tumezoea kuna watu wenye hawezi kuhubiri kama hakuvala vitu mwewe. Unapoviona unasema huyu mtu anavala maneno ya anavala Mungu huyu. Kisha Mungu anasema mwenyewe alihubiri leo alikuwa ça c'est la parole de Dieu. Amen. Dieu voit un nu en train de prêcher les hommes et les femmes nus. Mungu anawaona anasema, mliaje kusikiliza mtu mwenyewe havali. Ya pili anasema un pauvre. Watu walikuja na magari kwa kusanyiko, sababu wako na makuta, wanakuja wamevala mavazi ya bei kali, sawa Waluba fonanga taolo ashavala zahabu na mwanaume anavala chaînette juu akuwa kisha anavala anafungula hizi vitu watu waona kameme keiko na chaînette ya oro. Na kisha na anafurahi wa mama kabisa, bijou yake katia, anajitengeneza, anavala kangubai ka bei kali. Kisha Mungu anamwangalia akasema, huyu hakuvala, huyu ni pauvre huyu. Ndio hesabu za Mungu. Mtu alishajitunzisha macho na yeye anatunzaka watu kwa namna ya macho. Kisha Mungu anasema huyu anagonjwa macho. Huyu anamuita nani? Aveugle. Nikusema vyovyote vile watu wanavyokuwa navyo na walijitengenezea vinawafanya kuwa vulnerable kwa macho ya Mungu. Na ile utajiri c'est quoi? La richesse. Moi je suis professeur de théologie. Professeur. C'est vile quand je me présente ici, c'est ah moi il y a quoi oublier parce que bon vous savez que moi je suis allé au Canada pour me spécialiser dans le Nouveau Testament. Après le Canada, je suis allé en France. Je suis allé faire l'étude verset par verset du Nouveau Testament. Nikishabambia ile mnasema huyu atatuhubiri. Huyu ni tajiri hata tukosea kitu. Si vile? Yale français kabisa ya yulu sana. Kisha wakati tunatafuta kufanya election, c'est quoi on va écouter les candidats. Wa mtu akasema sema mie hatuka sikusoma kama niliona Roho Mtakatifu. Ule wa Roho Mtakatifu kwanza mtoshe. Tunapenda nani? Un riche. Celui qui a un CV très riche. Alléluia. Anaeleza mimi nilisiacha kwanza nikasoma théologie Goma, wakati nimaliza nikapata kwenda Kinshasa nikafanya spécialisation 2 ans. Après ile nikatumika comme président wa SSC. Après 3 ans nikaendaka, wakati mtu kuna sema huyu anafanya nini? Anastahili. Sababu gani? Iko tajiri. Ila sasa nous avons besoin. Na mwingine anakuja anasema, unaona kanisa kitu tunaikala hapa, hii haiko façon ya watu wanamjua Mungu. Naomba tutafute, est-ce que diacre unaweza kutafutia ka parcelle? Parce que le diacre pour trouver une parcelle par exemple de 150 ou 200 000 dollars pour que vous quand même ça non. Hein, les tanga vous mettez ici. C'est ridicule pour c'est nous si tulisha tuliokoka ndio tunakuwa watu ya utajiri. Hii hekalu haileti utukufu kwa Mungu. Mtakatala ule. Hii hekalu haileti utukufu kwa Mungu. Kisha wasabuni utaanza wamesema. C'est comment que vous pouvez gagner l'argent? C'est bon, compte pour Copec, c'est non, Copec, c'est cherchez une banque. Cherchez une banque, je vais vous envoyer 500 000 comme ça, vous achetez la parcelle, vous commencez à construire. Ah, alléluia, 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 alléluia. Tajiri anatufundisha tunaokoka. Na Mungu anaingia, Mungu anasema, humu mlishinda wa pauvre. Alléluia. Des pauvres sababu gani? Wamaskini wamedanganyiwa. Na Mungu anaweza kutulisha kusema kwa nini Petro Mungu hakuwapatia wajenge hekalu. Wanajikufia na bakujenga hekalu. Na bandama ndimu hekalu wanabapiga mule fimbo hekalu ya Yerusalemu. Mulikia tola humu nese tulikia kuonyesha humu mjengo na watasaka sasa tungebakia na kiwete bali yenyewe kuingia humu. Voilà la démarche ya shetani. Natafuta kuambia Mungu kuku kwenye naangalia anasema ai c'est pauvre là.
Sasa na wapumbavu mnaweza kujiona kama mapauvre, si vile? Wakaweza sema wenyewe wanawafundishaka. Balisomeaka wapi kwa mfano? Tunasema yawa ni kapa balisomaka namna gani? Unaweza Kasai alisomeaka wapi? Kasi alishafika hata kuia ni pesha nasema hapana. Na anasema atu balisomeka kule Luofu pédagogie ça. En tout cas, nous doutons de vos enseignements. On ne voit pas si réellement vous avez des enseignements. Naomba msome. Ehe. Tutaona sema mwenye hata kuwa analisha soma kule asikuwa anafundisha tena hapa. Sasa rivera na hatuko tena. Sasa era Laodikia ndio na baikala kabisa kwa watawala. Je voudrais peut-être niwaambie mambo ya mwisho. Naisha kuchukua muda mrefu. Kanisa la Laodikia linaonekana lina kiburi, lina dharau, linajivuna kwa sababu lina dawa yake yenye Mungu hajui, lina utajiri ambao Mungu hajui, lina maji ambayo Mungu hajui. Alafu Mungu akaona najua matendo yao, ndio akawaambia yale yone yote mnaokuwa nayo nitawatapika. Quelle serait cette malchance yenye Mungu anafika kwa watajiri mbalimbali? Nimesema watajiri wa pesa, watajiri wa shule, watajiri wa experience. Kisha Mungu anasema hapa, hii ni kanisa pauvre, kanisa la umaskini. Na ninyi mnakaa sema tuko hapa sababu mtu fulani anatuikalisha alisoma. Laodikia Mungu anataka kuitapika. Verset 18. Verset 18, Mungu alisema nini kwa Laodikia? Je te conseille d'acheter. Ah, ile ndio nishangalia bandugu. Mungu anashauria wa Laodikia wafanye nini? Wanunue kwa nani? Sisi tulikuwa tunaimbaka na tuko watoto. Na bakwinyota base bapulaye komagetse wengebe. Hapa Mungu anasema sema mwenye atapenda tembea na mimi afanye nini? Anunue. Ah! Kwa bei gani? Sinjo pale. Walaodikia mufike mununue. Hawakumuuliza kwa bei gani. C'est vrai wako na pesa. Kisha tungejiswali tunasema neema inauziwaka ngapi? Si vile pale tuko Laodikia. Kwa wengine wote haya babiaka wanunue. Kwa nini Walaodikia watanunua? Na maandiko njia zingine. Waliingia kwa safina ya Noa, walilipa ngapi? Wakati Kristo yuko juu ya msalaba, aliomba nani alipe kusudi aokolewe? Kwa nini Walaodikia wanapewa wao wanunue? Ni Mungu anatafuta kuwanigia. Hivi mnajaa kiburi ya pesa, mfike mnunue, nione kama mtanunua kwa ngapi. Na hii kununua, Mungu alinisaidia nikafikiri kama ni ile imeleta watu kuuzisha vitakatifu. Venez acheter. Alors que wakati Mungu kunawaambia ile, na kawaambia nimalizishe zile shairi la nilikuwa na shairi la 18. Alikuwa anasema je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu, afin que tu deviennes riche. Et des vêtements blancs, c'est pas qu'on a nguo, mnunue na mavazi ya haki, afin que tu sois vêtu et que ta honte de ta nudité ne paraisse pas. Et un collyre pour oindre tes yeux, afin que tu vois. Moi, je réponds, je reprends et je châtie ceux qui m'aiment. Et donc disait et répands-toi. Verset 20. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Verset 19 na 18 mnatafuta kuona mchanganyiko. Mtu ni tajiri aseme ukiwa ununue. Na neema haiuzi wake. Neema ni ya bure. Damu ya Yesu inauza bei gani? Balaodikia baba pana. Bakuye bainunue. Kwa ngapi? Hatujajua. Maintenant kwa verset 19. Bwana anasema mara moja nimesimama kwa mlango wa Mlaodikia. Ninafanya nini? Ninapiga hodi. Kama Mlaodikia akinisikia, ya pili afanye nini? Afungue mlango. Mimi Kristo nitaingia kwake, nitafanya nini? Na yeye atakula nami. Turudie kwa kanisa Nafikiri la Philadelphia au la nafikiri la Philadelphia. Qu'est-ce que Dieu avait dit? Tazama, nimekupa wewe, nimefungua mlango kwako ambao mtu nani aliufungula? Mungu. Na anasema mtu yeyote yule wa elimu, wa kutokuwa na elimu, wa namna gani, hawezi kuufunga nikishafungula. Lakini kwa Laodikia wanamwambia sema wewe mwenyewe uko responsible, uko mchukua wajibu wa kujifungulia au kataa kufungua. Esela ndio kuna tunachohubiri watu sema nani anapenda leo aokoke? Ni mahubiri ya wapi? Ya Laodikia. Na haya yanatafuta kusema Mungu anasema mimi nikifunga nimefunga. Kisha unakwambia sema fungula. Na nani anasema alifunga? Cette contradiction iko ya kunigia Laodikia muda tunamoishi. Mungu anawaambia watu mjifungulie gisi mnapenda, mfunge gisi mnapenda, na hii inawafanya kuwa wabaridi na moto. Mimi conclusion yangu na nyie ni je vais vous vomir. Alafu wakati tunasoma lile shairi la kusema mimi nasimama kwa mlango, ninabisha, mtu akinifungulia. Na andiko linasema hapana. Nitasoma lile shairi 3:7. Écrit à l'ange de l'église de Philadelphie. Voici ce que dit le saint, le véritable, celui qui a la clé de David. Celui qui ouvre et personne ne fermera, celui qui ferme et personne n'ouvrira. Je connais tes œuvres. Voici parce que tu as peu de puissance, que tu as gardé ma parole et que tu n'as pas renié mon nom. J'ai mis devant toi une porte ouverte que personne ne peut fermer. Anasema yeye anafungua. Akifungula hakuna mtu anafungaka. Bon, sasa nafika kwa mtu ya Laodikia anasema fungulo yangu haitatumika, tumikisha yako. Kama unasikia kisi Laodikia na bahati. Laodikia ni wenyewe Mungu anawaacha dans leur laisser aller, dans leur laisser faire. Na wao wanajikaza na kufanya même à l'église la démocratie. Leo hata kunyumba yangu nikampika Eliezer fimbo, atakuja kuambia wazee hapa na utanikalisha. Ulianza kumpiga fimbo namna gani? Mimi nasema hapana, mezani ndio ilisema usinywe mtoto mapigo, asema hapana, hawi kama leo ni demokrasia. Kanisa na itanibeba kupespe. Hii kanisa mnaona hapa. Itanibeba kupespe sababu tuko tunaongozwa na watu. Kazi ya Roho Mtakatifu tumekwisha kuietufe, panabakia kazi ya watu. Ni watu ndio wanaongoza, ni watu ndio wanaleta mwelekeo, na unakutana ça devient je ne sais comment. Na hii niko nafanyika dans l'église, tuko mu objectif du millénaire. L'église unakutana watu wanasema no, kufuatana na objectif du millénaire, on doit émanciper la femme. Parmi les objectifs c'est ça, non? Il faut émanciper la femme. Na inaacha kwa mareklamation, oh, mama nao wanapaswa kuwa wazee ya kanisa. Na wapatie kwa pasteur. Ukasema useme badi Yesu alikuwa na wanawake wasujaa hata wenyewe walienda fika kukaburi wa kwanza. Mimi hakusema wasimamie kanisa. Ukasema hilo utalala. Wewe usome Biblia. C'est la période. Mbona wale wa mama na wanapiga kaburi na kuna sema badi Mungu hakukatala sema siku wanapiga. Wenyewe hawakuwapatia ni kuhubiri. Bwana msinikasirikie. Sisi tuko kwanza tu, mimi nataka kusema sasa mwenye niko mkanisa. Vile vya demokrasia tutavitia sisi tunatoka. Les femmes, Yesu hakufanya demokrasia. Bamama walimfuataka wanaitwa wa Miriamu, wa Maria, balikuwa wengi wa Salome, tene benye wako plus avancé kushindia Petro. Benye wanaenda kukaburi kwenye Petro alishaogopa kwenda. Si vile? Na wakati wanarudia Yesu anapanda mbinguni na kusema bo, bamama na nyie mumazawadi zote zenye aligawaka. Hakuna yeye walipataka bamama. Ziko zinaonekana aliwafanya wamoja kuwa wachungaji, mama Galileo alikuwa mchungaji, wengine kuwa wahubiri, wengine kuwa ceci et cela. Na hii inatafuta kuonyesha ya kwamba ila fali tufikie muda wa Laodikia kusudi tuache kuturonge mashozi. Leo unakutana watu wanatafuta kuuana. Mimi kama sitakuwa pastor, niko na rafiki yangu na alishakufanya theology. Kumbe nikasemea kwenye kusema les femmes ne seront pas pasteurs. Ay, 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 ay. Alikuwa umuniere wa Epe Kasika akasema mwaya kwa ile jumla yote hao yaokoka hata siku hii moja. Tu ne veux pas que les femmes dirigent alors que nous faisons plus de travaux que les hommes.
Nasema hapa ni kweli. Sasa huyu nimfanyizie nini? Mbona Yesu, nikamwambia pourquoi Yesu anachagua vraiment 12. Ngapi? 12 apôtres. Anaitika shetani ingie, lakini hakutia mwanamke ule tuko na exagéré. Ile ni maneno ya kufula iko hapo. Alors pourquoi Jésus n'a pas fait ça? Kwa nini Yesu anaitika kupanda mbinguni na anajua kisimu alitangaza wa kwanza amefufuka ni mwanamke, lakini akanyamazia. Leo sasa tunafia ile wamama njo bengi tunaanza fanya vya kuvote, vikakuwa vya kuvote pale, wamama hatutavitoka ndani. Lakini wakati fulani hii mavote ni wakati ya Laodikia, lakini ukaangalia mbele wanaweza kusema wakaweka watu wawili wenyewe wanarépondre kwa critères, kisha wakafanya kura ikamwangukia Matatia, si vile mwingine akwenda katafanya rebellion sema hivyo mkunipitisha mimi na anja yangu. Hapana, akacomprendre kini ni kazi ya Roho Mtakatifu. Leo hatuhangaiki tena na kazi ya Roho Mtakatifu, ni sisi watu tunaamua, na tunapenda sana tungefanya assemblée générale ya assemblée locale, mimi wanifanye responsable wa assemblée locale. Ndio maana mimi napendaka nitajibakiliaka yenyewe nilijitosheaka kwa Roho Mtakatifu, hapana yenyewe unapatia watu. Au verset 20 inajiopose na verset yenye tunatoka kusoma. Kristo wakati anasema alisimamia kwa mlango, mlango yenyewe iko wapi? Mwenyewe anaambia sema inasimama kwa mlango wako wa Laodikia. Ukawauliza sema ule mlango uko wapi? Mlango wa mtu, la porte de l'homme. Inakuwa wapi kwenye? Yesu anasema mimi nasimama kwa mlango ninabisha. Iko wapi kumutu? Na unakutana sisi hatujui kwenye mlango unakuwaka, mimi tunaifanya mahubiri. Leo Bwana anasimama kwa mlango anabisha, ukimfungulia. Na nia muulizake sema ile mlango iko wapi pastor, tuifungule. Na funguo yake iko wapi? Kwa sura ya mbele anasema ni mimi Bwana ninakuwa na nini? Na funguo, na ninapofungula hakuna wa kufunga. Kisha anasema hivi wewe Philadelphia, hivi nimekuwa na Philadelphia wa nguvu kidogo, mara moja nimefungua mlango wazi vyenye mtu hata fungaka kwako. Kisha wakuambia sema bafungule ni ya wapi? Na mtu anakuwa na mlango inasimamia wapi juu ya mtu? Mshapaona? Jua tunyo na sema bafungule mlango. Bali bwana uhubiri wako walisema mlango uko wapi? Asema wa roho. Mlango wa moyo uko wapi? Na unafunguliwa namna gani? C'est de la folie yenye Mungu kuna nijia kanisa la Laodikia. Lakini niwaambie ya kwamba Mungu anasema atakayeshinda nitamupa kukaa pamoja nami katika kiti changu cha ufalme. Hata sio Yesu mpaka leo hajakaa kiti cha ufalme. Unanisikia? Alimaliza kufa na kufufuka. Maandiko yanasema kenye washampatia ni jina kubwa kuliko majina yote. Ile tuko na corona. Mena anasema sasa niko nachunga siku nitakaa kiti changu cha ufalme na mshindi naye atakaa pale. Nikusema hii mashairi natubeba, tumemaliza kusemea hapa katika dunia, tunaenda kujiretrouver pamoja na Yesu pale atakaa na sisi tuko pale, na ili nahusu les mille ans, miaka 1000 yenye Yesu atatawala duniani, tutakuwa tuko naye pale, tutarenye, tutaona gisi iko na tawala watu na sisi tuko pale watawala pamoja naye. Na maandiko mengine yanasema tutakuwa tuko tutahukumu na sisi tutashiriki kuhukumu, kusema wale wanacheza au wanatembea hivi, tutakuwa tuko pamoja naye. Ni kusema shairi hili liko natubeba kusema kanisa litaondoshwa katika dunia likae pamoja na Kristo, na wakati litakaa pamoja na Kristo, si kukaa tu, tutakuwa wafalme pamoja naye. Ninyi ni wafalme wa mbinguni, ninyi si wafalme wa dunia. Mnisikie mzuri, ninyi ni wafalme wa mbinguni kama mko pale na nafasi, lakini si wafalme wa dunia, sababu tunatafuta, tukitafuta yaliyo ya dunia. Paulo alisema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, tafuteni maneno ya juu mbinguni, pahali Kristo anapokaa. Lakini wakati tunasumbuka sana na maneno ya hapa, inaonyesha ya kwamba kweli tunaweza kuwa hatuna nafasi mbinguni. Sasa de deux, au inaonyesha ya kwamba tuko nusu tunawaza mbinguni na nusu tunawaza dunia. Et la conclusion c'est quoi? Tunakuwa Walaodikia, si nini? Si baridi, si nini? Si moto. Na Yesu anasema ba vile mie solution ni nini?
Nitawatapika. Mtu asitapiki wake mwenyewe alipataka neema tu ya kusikia Mungu, nafasi yake iko kule, atakaa kama mfalme, watatawala na yeye. Niwaulize, wakati anasema ninakwenda kuwatayarishia nafasi, ndio vile wanasomaka nakwenda kuwatayarishia nafasi, iko nenda kututengenea mabiti, naenda kutayarishia kila mtu kiti. Wakati fulani watu walikuwa wanafia uchaguzi wa 2011 entre Rais Kabila na Mzee Tshisekedi, wambute kule au ichane ilikuwa kule, wakasema alakini kiti moja inaweza shida inatusumbua, simpatengenezee nyingine kiti, tutengeneze vingapi? Mwenyewe alitengeneza ile kiti, safanye ya pili kwa sababu problem ifanye nini? Iishe. Ule na hiyo kiti yenye iko inasemeka. Wakati Yesu anasema watakaoshinda watakaa nami. Msiwaze kama itakuwa kiti sawa kisha tuseme leo nisogelee Yesu na mimi nikale hapa. Hapana. Ni kusema atakapokaa kutawala, watawala ni ngapi? Ni yeye na sisi. Haleluya. Na hii inatutosha katika dunia, sababu sisi si wenyeji wa mbinguni. Kwetu ni mbinguni, sisi wa dunia tutakaa na kutawala. Ninawakaribisha kila mmoja aende kukaa nafasi yake iko pale, sababu kiti kimetayarishwa na hautakikataa, upende usipopenda, kiti chako tayari kiko pale. Mkuje tuende tukae pale, na Mungu atubariki.